Lidhalika ni vizuri hata kama ni kikao ambao umekaa au katika halqa au hata kama ni muda mfupi, an nuhsina niyya insha Allah. Wadhalika liqawlihi sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat. Ndugu zangu katika iman, ni vizuri tufanye juhudi na sa'i ili kuweza kueneza hii risala ya Mwenyezi Mungu ambao amemwakilisha kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeye akasema bashiru wala tunaffiru, fikisheni, balighu anni, lakini katika kufikisha kwenu yafanyeni kuwa mepesi, yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru, fanyeni mepesi wala musifanye kuwa ni mazito ama ni ngumu, na wapeni watu bishara. Bishara ni habari njema, wala msiwafukuze watu. Nafikiri hii ni uslub miongoni mwa asalibu da'wa an-najiha, njia miongoni mwa da'wa ambao inafaulu mwisho wake, hasatan ikiwa tunafanya tablighu risala kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na katika zile njia ambayo hii da'wa inaweza ikafaulu ni kuweza kuendeleza vikao vya durus thabita, alhalaqat alilmiya, na pia kutumia vyombo vya habari na social media ambao kwa wakati huu ndiyo yenye athari kubwa sana kwa watu, inafika mbali na huenda ikafikia watu wengi, wala haina hitaji uwe ni mjuzi sana, msomi sana. Balighu anni walau aya. Na wale wengine ambao ni ahlu sharri, na wao pia wanaendeleza da'wa yao kupitia kwa njia kama hizi, wa hususan social media. Lazima sasa sisi pia tuingie kwa nguvu ili risala ya Mwenyezi Mungu iweze kupata qabul insha Allah. Allah tabaraka wa taala asema, jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoanza kutangaza dini hii, ameambiwa na Mwenyezi Mungu kuwa sasa haki imekuja na batil ni yenye kuondoka, innal batila kana zahuqa, na lazima kabisa batil mwisho wake iwe ni yenye kutoweka, isionekanwe tena, kama ilivyoelezwa katika khutba nini darsa yetu ya leo ama muhadhara yetu ya leo. Tutaangalia baadhi ya neema Allahi tabaraka wa taala ambao Mwenyezi Mungu ametupa sisi, amewapa waja wake, lakini huenda ikawa tunaghafirika kibinadamu au kwa kukusudia kuweza kukosa kutambua hiyo neema na kisha kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ni kauli ya Allah, la in shakartum la azidannakum, mtakapokuwa ni wenye kushukuru juu ya ni'amillahi walau kanat saghira, na hakuna kilicho kidogo inda Allahi tabaraka wa taala, mimi nitawaongezea. Ile mazoea ya kawaida, lugha ya kawaida, mtu akikwambia nitakuongezea, hata wanasema niongezee tafadhali, yani ni kitu ambacho kinachotumika. Tutakuwa ama kibinadamu ni wenye kuelewa haraka, lakini ziada ya Mwenyezi Mungu, ahibati fillahi, haina mwisho.
Kwa sababu hakuna kitakachopungua kwa Allah tabaraka wa taala. Analipa kwa 100 ila 700 dhifin ila adhafin kathira, wallahu yudha'ifu liman yasha. Sasa katika kukumbuka na kutambua hiyo neema min ni'amillahi, hatuwezi kutaja yote, kwa sababu Mungu mwenyewe asema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mkijaribu kudhibiti na kujua kiasi ya neema ya Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, hamwezi kuhesabu kabisa, hata ukichukua kompyuta, bal ujaribu kufanya kila namna, ufanye census. Nimeona kwenye clip sasa hivi ama kwenye message, kwa vile maandalizi ya census ya kuhesabu watu imefanywa na kuandikwa watu wengi na vijana kuzunguka, lakini still ile kibinadamu wasema kama hujafikiwa ukawa umehesabiwa, nenda kwa ofisi ya chifu kahesabiwe. Sasa hiyo ni ishara ya hali ya binadamu, hawezi kudhibiti. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hakika nyinyi mukijaribu kuhesabu neema ya Mwenyezi Mungu hamwezi kupata hesabu yake, ni nyingi sana. Kwa hivyo tushukuru kwa uchache, tuseme alhamdulillah. Hili neno nimelizungumza katika khutba ya leo, lakini ni kalimatun ajiba, ni neno la ajabu kabisa ambao ndani yake kuna kila aina ya miujiza na kila aina ya baraka. Wa hiya awwalu kalimatin qalaha Adam alayhi salam, ni neno la kwanza ambalo amelitamka baba yetu Adam. Unajua sisi ni wazaliwa, sio ni dhuria, ni dhuriyati Adam. Baba yetu Adam neno la kwanza kulitamka baada ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, kama jaa fil kutub, yasemekana kuwa amechemua. Na mtoto mdogo akizaliwa sasa hivi mara nyingi ukichunguza anaanza na kuchemua. Adam akasema alhamdulillah. Na Mtume ametufundisha idha atasa ahadukum, mmoja wenu atapochemua, lianna hunaka inshirahu aljismi, mwili unapata nini? Kufunguka. Useme alhamdulillah, na yule mwenzako akwambie nini? Yarhamukallah, kisha umalizie yahdikumullah wa yuslihu balakum. Lakini wengine wanasema nini wakichemua? Excuse, excuse me, kama ambaye ameshikwa na amebanwa na sijui anaomba nani amwachilie. Lakini sisi tunafanya nini? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa hiya kalimatan iftataha Allahu fi surati al-Fatiha, a'zamu suratin fi al-Quran. Kila tukija kusali na kila rakaa naftatihu biha, na bila suratul Fatiha sala haiwezi kusihi. Watu wa peponi, Allahumma ja'alna minhum. Allah tabaraka wa taala asema wakishaingizwa peponi wakahakikisha kuwa wameingia, kwanza wanasema waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Watasema sifa zote njema ni zake yeye Mwenyezi Mungu alotuondolea huzuni. Na watu ukiwauliza hii maisha ya dunia ni shida tu, wanakuambia hivi ni matatizo na shida. Bali wengine wanasema yani ni tafash, sumbua kweli kweli, kila moja ana lake ambalo linalomsumbua. Lakini uko kesho akhira insha Allahu taala, idha kunna min ahli aljanna wa nas'alu Allah an nakuna minhum, ile huzni itaondoka kwa kusema waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur, hakika Mola wetu ni mwingi wa msamaha na ni mwenye kushukuru. Yani Allah anakushukuru wewe, kama tulivyosema leo, Yani yu'ti al-ajru al-kathir bil-amal al-qalil, anakupa nyingi kwa kichache ambacho wewe umekisema, kwa mfano wa kusema alhamdulillah. Sayyidina Isa alayhi salam amemkuta mtu, amemwona mtu maqtu'ul yadaini, hana mikono miwili, hana miguu miwili, na ni kipofu, wa usiba bimaradhi albarasi waliyadhu billah, na amepata mtihani ya ugonjwa wa mbalanga, ile inabadilisha mwili kuwa nyeupe kabisa. Kisha imekaa mahali wasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathirun minan nas, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye mimi amenipa salama kutokana na mengi ambao Mungu amewapa mtihani. Mtume Isa alayhi salam akamwambia, ni balaa gani, ni musiba gani, ni shida gani kilichokukosa wewe mpaka ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah, ilhali yale mazito zito yote makubwa yote iko kwako? Akasema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipatia qalban shakiran wa lisanan dhakira. Mwenyezi Mungu amenipatia moyo yenye kutoa shukrani na niko na ulimi ambao kwamba niko na uwezo wa kuweza kumdhukuru na kumtaja Allah tabaraka wa taala. Lakini akhi fillah, kutokana na hali ilivyo sasa, ungewaonaje kuwa mtu ambaye ana mtihani mdogo tu ama aina fulani ya mtihani, vile anavyolalamika na vile anavyomwelezea mtu ya kuwa mimi niko na shida kama hii, anakosa kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, tuko na mengi lakini hatuyaoni. Lau tungekuwa tunatambua hizo neema na tukawa na ulimi wa kutoa shukrani, wa kumshukuru Allah tabaraka wa taala, ungekuwa na itminanul qalb, ungekuwa na utulivu wa moyo. Kwa sababu wengi wanalalamika juu ya pressure, wengi wanalalamika juu ya frustration, wengi wanalalamika ya kuwa mimi sina raha. Sasa hii yote ingeweza kupungua kwa kiasi kikubwa, ama ukanyamaza kabisa, wakati wewe unasema kwa kila hali na mali alhamdulillah, kwa kila hali alhamdulillah ala kulli hal, qaddara Allahu wa ma shaa faala. Sifa zote njema ni zake yeye Mwenyezi Mungu, kutokana na hali ambayo iliyonikumba. Kwa sababu kwa mu'min hakuna shida. Ma yusibu almu'mina min wasabin wala nasabin wala hammin wala ghammin. Mtume asema Muislamu hapatikani na taabu na dhiki, wala hata kuwa na mawazo na fikra na huzni, au hata akawa ni mwenye kudungwa na miba, ila Mwenyezi Mungu kwa hayo yaliyomfika atakuwa ni mwenye kumuondolea makosa na madhambi. Kwa hivyo sisi hatuna shida. Ajaban li amri almu'min, ni ajabu sana kwa namna ya mu'min wa kikweli, ile culture. Wajua, wakati unapoishi unaishi namna fulani, kila mmoja anaishi namna fulani au ana mazoea fulani. Ingawa Waswahili wanasema mazoea ni mabaya, lakini kuna namna fulani, ama kwa kuwa unaishi katika mazingira fulani, kuna namna fulani wewe unaishi. Yatakikana sisi tuwe na culture ya dini yetu ya kudhikri wakati wote, kumkumbuka Allah tabaraka wa taala na kutakiana mazuri na kumwombea mwenzako kila wakati. Usione ajabu, lugha ya Kiarabu ni lugha nzuri sana, ni lughatul Quran, ni lughatud din. Allah ameipa mapambo fulani ndani yake. Assalamu alaikum, kaifa halak, jazakallahu khairan.
Wa barakallahu fik, kataba Allahu ajrak. Tukirudisha kwa lugha yetu ya kawaida, hizi tunazisahau, haziji, sio? Lakini kwa kuwa ni lughatul wahyi, maneno haya ukisalimiana na mwenzako, ukikumbatiana na mwenzako, ni maneno kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni maombi unamwombea mwenzako. Na kullama tad'u lighairika kama jaa fi alhadithi sahih, kila ukimwombea mwenzako an dhahiri alqalb, sawaan iwe kwa maneno ya hapo kwa hapo, ama ukakaa ukainua mikono ukaomba Mwenyezi Mungu ukasema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, malaika wanasema wala kamithluhu, na wewe hayo uliomuombea mwenzako, ulioyasema kwa mwenzako, na wewe utapata hivyo hivyo. Na wajua maombi yangu mimi na wewe yaweza isiende through, kwa sababu tuna shida zetu, sio? Nimekuombea mimi, Allah aweza kukutilia tawfiq akatilia qubul, lakini isiende through. Lakini ta'mia yani dua malaika, shekhe, itapita patupu, haiwezekani kabisa. Kwa hivyo we are supposed to change our culture, tujaribu kubadilisha. Tuko na culture yetu ya kawaida ambapo tunasema kilugha ya kuwa mwacha mwila ni mtumwa, lakini sisi mila yetu ni Uislamu, ni dini yetu. Vile mwongozo ambao iko katika dini yetu ndiyo al-aulawiyya, ndio kitu cha kwanza, ni mila iliyoko katika jamii ama katika kaumu fulani, labudda an takuna muwafaqa, iafikiane, ikubaliane na vile alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lianna ashaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wamemfanyia ziara Aisha radhiyallahu anha, wa hiya a'lamu nnasi bi Rasulillah, na yeye ndio alokuwa mjuzi zaidi juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakamwambia akhbirna an khuluqi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akasema khuluquhu alquran, piwa Quran, vile Qurani ilivyo ndiyo mienendo na tabia na lifestyle ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usione ajabu Sheikh, watu wako tofauti na watu hutofautiana kwa bidii ambayo mtu anafanya kwa ajili ya akhira yake. Mtume alikuwa akisema hatta fi lahdhatihi al-akhira, Allahumma la aisha illa aisha al-akhira. E Mola, hakuna maisha, hii si maisha ya kukaa Sheikh. Tumeambiwa uiangalie dunia kama kivuli ambao kidogo umepumzika. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabili, kaa duniani kama ambaye ni mgeni. Ni mfano mimi Malindi nimeishi, nimekulia hapa mimi, lakini nimeona kuna tofauti kubwa, mji imebadilika. Nishatembea karibuni, lakini sikutembea sana. Napiga piga macho huko, naangalia angalia huko, hata kuna mahali naingia nikaona watu wananiangalia sana, wana huyu ni mgeni, huyu si mtu hapa huyu. Unaona, ndivyo mfano aliotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Sisi tukodoa macho, tunafungua kabisa macho kwa kuangalia zinatul hayati dunya, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanina walqanatir almuqantarati min aldhahabi walfidda والخيل المصومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Yote hayo mnayoyaona ni nzuri. Allah asema ni maini mstarehe ya dunia adania, ambao ni duni kweli kweli. Imeitwa dunia liannaha dania, iko chini, lakini kwa Mungu kuna husnul maab, kuna marejeo mazuri kabisa. Kwa hivyo tuwe ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kutokana na neema zake Allah tabaraka wa taala, na tubebe ham na huzni kama alivyobeba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya akhira yetu. Kuna tabi'i anaitwa Ata as-Salami rahimahullah, Katika salafu salih, liana salafu salih ni sahaba, tabi'ina wa tabi alquruni almufaddala, hao ndio wanaitwa salafuna as-salih. Kwa hivyo mtu akisema ama akifanya bidii kutabiq manhaju salafuna as-salih, kuimplement manhaj ya wale wema waliotangulia ambao Mtume amesema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Usione kuwa hiyo ni jambo geni, dini mpya, watu ambao wanakuja na mafikra zao na mawazo yao. Tufanye nini sasa kama hatuwezi kuwaiga na kuwafata hao? Imam Malik asema lan tasluha hadhihi al-umma illa bima salaha biha awwaluha, umma huu hauwezi kutengenea wakawa wako sawa, waonekana kuwa ni Waislamu kweli, ahlul Islam wa ahlu hadha ad-din, mpaka wayaige na wayafate wale walotangulia wa kwanza, kwa sababu wao wametengenea. Allah tabaraka wa taala kupitia kwa kuiona Qur'an fresh. Qur'an siku zote ni fresh, msije mkanifahamu vibaya. Qur'an ni fresh siku zote, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi zikishuka, masahaba wameona aya zikishuka na hadithi ikishuka, na wajue wale wa mwisho Mtume amewasifu sana, kuambia masahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina kuwa hawajaniona mimi, lakini watakuwa wako mbele yenu nyinyi. Ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo usidanganyike wala usifahamu vibaya kuwa hakuna kutengenea isipokuwa kufata yale ambao walikuwa wakiyafanya walioyafuata salafuna as-salih. Lakini tofauti ya ile salaf naye ni mtihani nyingine sasa, fima bainana, ambao ni kati yetu sisi wenyewe ambao tunatofautishana. Maybe I am calling myself as a Salafi na yule mwingine anajiita al-Athari. Angalia lugha Sheikh, huyo anajiita Salafi, masha kulluna ala manhaji nubuwa, tuko katika manhaji ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mwingine ataka kukutoa katika ile group, ataka kukupatia kadi yellow, hata kupatia red card utoke kabisa. Sasa anakubadilishia lugha. Siku moja nimehudhuria hafla ya ziwaji, na katika mitihani ambayo tulionayo, wala mimi sisemi hii ndio makosa wala hii ndio makosa, sisemi. Kulluna ala manhaji nubuwa, ala manhaji salafuna as-salih. Lakini vile ndoa ilivyofungwa ilikuwa tofauti kama ilivyozoeleka, liana al-urf ahyanan, hata al-urf vile ilivyozoeleka ikiwa haikhalifiani na manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inakubalika, ni marji miongoni mwa maraji al-fiqh al-urf. Nikasikia Muhammad bin Abdullah al-Fulani bin Fulani as-Salafi al-Athari. Unaona, huyu anayefanywa nikah si yule wa manhaji salaf peke yake, huyu ni Muhammad bin Abdullah al-Fulani, lakini as-Salafi al-Athari. Nimefikiria ataongeza nyingine, lakini akawa amemalizia hapo hapo. Sasa hii ni mashakil na ni mtihani ambao iko fima bainana, lakini hadha la yaj'aluna, haiwezi kutufanya sisi tuwe tuko mbali sana au tunakhalifiana mpaka siendi msikiti hii wala siendi msikiti hii. Hasha wa kalla. As-sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in walikuwa wamesali nyuma ya Hajjaj bin Yusuf Athaqafi, ambayo ni mtu anajulikana kuwa yeye ni katili, ni muuaji kweli kweli. Ahadul ulama, nimesikiza maelezo yake, asema watu wengi wakisikia Hajjaj bin Yusuf, tasawur inayotokea ni kuwa huyu ni mtu mbaya, ni katili, ataishia katika jahannam. Hiyo kuingia motoni, Sheikh, ni iko mikononi mwa nani?
Kwa Allah tabaraka wa taala. Wala hakuna majaji hapa wa akhira, hakuna majaji wa akhira hapa, bali sisi ni kutarajia. Na Allah anasema yeye ndio atakayewahukumu fima yakhtalifuna fi, katika yale ambayo watu wanatofautiana, Mwenyezi Mungu ndio atakayehukumu. Allah ndio hakim, hakuna hakim mwingine. Hajjaj bin Yusuf yasemekana fi lahdhatihi al-akhira, wakati ambapo alikuwa yuwafa karibu na kufa, yani fi sakarati al-maut, amesema maneno ya husnul khatima. Mungu ndio anajua, lakini ametamka maneno ya husnul khatima, Allahumma innahum yaquluna lan taghfira li, Allahumma ighfir li. Ya Rabbi, watu wanasema kuwa wewe huwezi kunisamehe kabisa, mimi sisamehewi mimi, lakini nakuomba unisamehe. Hiyo ni min alamati husnul khatima, ni alama miongoni mwa alama ya kuonyesha huenda ikawa ile mtu ameishia vizuri. Kullu shay'in biyadillah, kila kitu iko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ahibati fillah, ni muhimu tubebe hamu ya hii dini kwa kiasi kikubwa, lisalamatina, kwa maslahi yetu sisi wenyewe na kwa maslaha ya kizazi ambayo inayokuja. Haulai alyahudu wan-nasara, ambao mara nyingi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khalifu alyahuda wan-nasara, na Mungu ametutahadharisha akasema walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Wao mara nyingi hawatulengi sisi, wanalenga kizazi chetu. Hata wale wanaopelekwa Europe, wanaopelekwa Amerika, kwa kuwa wanapelekwa bure kwa kutafuta hali, wale watu wazima wao hawana haja nao, wamewekewa sheria, ukizungumza na mtoto wako vibaya utatiwa ndani wewe. Huenda mtoto wako akashika simu akakushtaki. Mitindo yani culture ile, mabadi zao na culture zao. Akhiran utakuja kupata mtoto ambaye yeye yastaghrib, anaona ajabu yale unayomweleza, aidha iwe ni juu ya dini ama katika yale ambayo ni kwenye mila, mazoea ambayo watu walikuwa na, ukimwambia anaona anakuona ajabu. Nywele ukiangalia, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, nywele ya shaitan. Na naha Rasulullah anil qaza, Mtume amekataza mtu kukata, kunyoa sehemu ya nyele na kuacha sehemu nyingine, bali inayotakikana ni unyoe yote ama upunguze, kutokana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vijana chipukizi ambao wanayoinukia sasa katika ile hobi yao na mitindo yao wanayopenda, ukimwambia kavaa kanzu na kofia, weka ndevu na kanzu iwe ni sunna, wana wewe wazimu wewe. Wewe unakuja na mambo ambayo haingii akilini. Hata ukimwambia nyoa vizuri, anaona wewe ndio uko kwenye makosa, lakini mimi niko na haki ya kufanya vile ninavyotaka. Kwa hivyo sisi pia ahibati fillah, ikiwa watu wanataka kizazi chetu na wao wanapanga kwa ile mabaya, mabaya yanapangiwa, yani iko na vision na iko na mission 2030, 2020, 2040 inapangwa. Kwa nini sisi hatuna namna ya kujipangia dawa yetu, risala yetu, dini yetu kwa kizazi ambayo itakayokuja ni yenye kuandamia? Sisi ni walimu, tunawapokea wanafunzi, tunamwambia mwanafunzi, kwa nini umenyoa vibaya? Ambia baba ndio ameniambia nifanye hivi, mzazi ndio ameniambia mimi ninyoe siku ya Idi, leo ni siku ya Idi na baba ndio ameniambia ninyoe hivyo. Wanafunzi wa kike wakija shule, ujaribu kuwapatia ile manhaji mzuri, bado ni msichana, hakuna haja ya kujipaka paka hinna na kujipodoa podoa. Wanaambia mbona unafanya hivi, mbona hii haifai, hairuhusiwi. Tunaandika kwenye rules ya shule kuwa hairuhusiwi. Yeye anaambia mama ndio ameniambia na ndio alionipaka. Ita wazazi msiwapake nini, wasifanye hivi. Hakuna mtu anaelewa.
Kwa hivyo ahlu shari wameshapanga mipangilio yao na wamefika kiwango ya kuwa ile yale ya dini, mahasinul Islam, yale mazuri katika dini inaonekana ni kuwa ni kitu cha kupeleka mtu nyuma, inamrudisha mtu nyuma. Lakini hayo mambo ya kisasa ambapo sasa hivi hizi masimu kila kitu inaonekana pale, hata yani kitendo cha ndoa baina rajuli wa zawjatihi inaonekana kinyume na vile inavyotakana kwenye hizi masimu. Lazima juhudi iweze kupatikana, huzni iweko ipatikane kwa umma, si umma inanyamaza. Na mimi naona Mungu awajaze kila la khairi na Allah wabariki. Naona masjidi hii ina juhudi ya kutosha na Mungu awazidishie insha Allah. Kulikuwa kuna huyu tabi'i ambayo nimemtaja kwa jina, alikuwa kathirul huzni, mtu ambaye ana huzni tele kila wakati. 30 sana, miaka 30 hakuonekana akiwa anacheka, na miaka 30 watu wanazungumza juu yake wanasema haangalii juu, bali anaangalia nini? Chini. Waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, Allah asema waambie waumini wa kikweli wasiangalie juu, bali waangalie chini. Kuangalia chini si kuangalia hivi ugonge watu, hapana. Yani unainamisha macho yao juu ya muharramat, yale aliyoharamisha Allah tabaraka wa taala. Lakini wengine wamebadilisha lugha wakasema macho juu, yani badala ya kupeleka chini umpeleke wapi? Pelekeni juu, muangalie zaidi. Saizi hata haipelekwi juu, iko kwenye simu hapo, ukifungua kila upande unaona kila aina ya uchafu. Lakini madama tunaangalia hayatu salafuna as-salih, miaka 30 hakuonekana akiwa yuacheka, na pia hakuonekana, yani alikuwa anainamisha macho yake, hainui macho juu, kwa sababu huku kucheka sana pia ni mbaya, Sheikh, si mzuri. Falyadhaku qalilan waliyabku kathiran, mtu awe ni mwenye kucheka, kutabasam. Hadha kana dhihku rasulillah. Lakini alqahqaha, watu wapiga kelele, mambo ya kuangalia maboli na hizi. Wewe angalia toto mtu mzima unaona anapiga kelele, utafikiri ameumwa kwa kuwa anashabikia timu fulani ama kitu fulani. Siku moja kuna mtu amecheka sana, kisha akaambiwa na mwenzake min salafina as-salih, kwa nini unacheka kiasi? Abushirta bil janna, wewe umepata habari ya kuingia peponi. Wallahi tukisikia tuingia peponi hapa hata haturudi tena nyuma, tuenda zetu, sio? Lakini akhi almu'min, al-amru laysa huna, sio hapa unacheka mpaka imeletwa michezo fulani ati inaitwa unavunja mbavu. Hiyo mchezo inaitwa nini? Vunja mbavu. Iko kwenye hizi masimu, ukifungua unaona hata wewe wacheka tu. Jamaa wacheka ovyo ovyo, wanajichekea ovyo ovyo. Na huenda mimi sijasikia, yaweza kuwa kuna mashindano ya kucheka, mashindano ya kula, tushaona wengine wameumia, na utakuja kusikia upuzi. Yani kuna mashindano ya kucheka pia itakuwa na ni kucheka sana si vizuri, yumitul qalba, inaua ile nafsia yako. Angalia tofauti ya mtu ambaye ni miongoni mwa watu wa msikitini, ni ahlul ibada, ahlut taa, na wale ambao wako barabarani na kwenye mabarazani waji ovyo ovyo. Na huyu mtu wa msikitini, ahlul khair wa ahlul ibada, la yujibuhu adhiku, haimfurahishi wala haoni umuhimu wa kucheka ovyo ovyo, bali ikija sababu ya kufurahi na kucheka pia ana control kule kucheka kwake. Sasa huyu tabi'i ameambiwa na wenzake, kwa nini wewe ni mahzun al-abad, wewe huzuni yako haishi, uko kwenye huzuni. Amesema maneno ambayo kwa hakika inahitaji kuandikwa kwa wino ya dhahabu. Akasema, almautu fi qalbi, kifo mimi Nielekea na yalenga moyo wangu, iko karibu, haiko mbali. Walqabru baiti, na kaburi ndiyo nyumba yangu. Walqiyamatu mawqi'i, siku ya kiyama, ile kisimamo ya kiyama ama uwanja wa kiyama ndio stage yangu. Stage ziko tele hapa, kila mahali ukitembea ukiona kitu lazima uchukue ibra. Kullu shay'in fihi ayatun tadullu ala wujudi llahi tabaraka wa taala. Wallahi, hii sasa hivi tukiangalia kamera tutaona kitu fulani yenye kuonyesha wujudullahi tabaraka wa taala wa adhamati llah. Asema alqiyama, sisi tunajua stage hizi Sheikh, kuuliza stage fulani na fulani ya basi ya matatu ya tuktuk zote tutazitaja, lakini huyu yuwafikiria na yuwahuzunika, yuwasema alqiyamatu mawqi'i wa ala sirati tariqi, na barabara yangu ya kupita na kutembea ni as-sirat, wa ala sirati tariqi wa rabbi la adri madha yasna'u bi, na Mungu wangu mimi sijui kabisa lile ambalo atanolifanyia mimi. Haya ndiyo yana yenye kunitia wasiwasi na yenye kunitia mimi huzni tele wakati wote ni ateni. Yasemekana ameendelea katika hali hiyo hata akafa, mata kwa ajili ya huzni. Wa rasuluna sallallahu alayhi wasallam mata ala huzni ummatihi, katika miongoni mwa kufa kwake, asbabu ya kufa kwake, amebeba sana hamu ya ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam tu'minu bihadha alhadithi nasaba, huenda ukaangamiza nafsi yako. Ni Mungu anamliwaza, anamhurumia ikiwa watu watakosa kuamini aya hizi. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna neema miongoni mwa neema alotupa Mwenyezi Mungu, ajallu ni'am wa a'dhamiha wa akbariha sha'nan, kuliko ni'matul imani wal islam, neema kubwa ambayo haina mfano na wala hata huwezi kutumia uwezo wako, nguvu zako, mali yako ukapata mahali popote, na Mungu hajapeana kwa wote isipokuwa ni wale ambao alowataka, alowapenda. Mimi na wewe ni Muislamu, alhamdulillah ala ni'mati alislam. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu fi qawlihi asema a'azzana Allahu bil-Islam, tulikuwa ni wanyonge, watu dhalili, wako chini. Na ndivyo ilivyo asiyokuwa Muislamu, ambao laysa ala millati alislam insan dani, ambao unahitaji wewe Muislamu kumhurumia, kumsikitikia. Lianna akhi fillah unzur hayatuhum hayatul kalb. Allah tabaraka wa taala asema dharhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Hawa watu wawache wale na washughulishwe na al-amal, na ndio hiyo amal walionayo wastarehe, lakini mwisho watakuja kujua. Hiyo ni kauli ya Allah tabaraka wa taala. Na Allah alipowataja vile walivyo akasema yakuluna kama taakulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum, wanakula kama vile wanavyokula wanyama, na mwisho moto ndio itakuwa mwisho wao, ndio marejeo yao. Na ni kweli hawana lugha nyingine. Yasemekana ukikaa na mtu asiyokuwa Muislamu akisha ukakaa naye kwa kupiga story ama hadithi na yeye, hana lingine la kukuambia, atakwambia mawili tu mara nyingi. Aidha atakwambia juu ya kula au atakwambia juu ya wanawake, basi hana story nyingine. Hiyo ndio mambo ambao wao wanayazungumza zaidi. Waliajli dhalika yakuluna kullu shay la yufarriqun, wanakula kila kitu, Ambacho kisichokuwa sawa. Ndio sasa hivi sisi tunatakikana wasitulishe yale ambayo ni mabaya na machafu ambayo hayafai, wasitulishe. Mimi siwaambii kuwa iko na illa, iko na shida, kwa sababu sijajua wala sija uliza. Kuna soda moja mimi naitilia shaka sana, hii inaitwa Energizer. Labda baadaye tukimaliza dars tapata wazee ambao watakuja kunieleza. Hii soda si kama soda nyingine watu wanakunwa, hasa wale ambao wenye uchofu, waliochoka, wenye kuendesha magari masafa marefu. Mara nyingi naona wanaweka hiyo Energizer hapa, anapeleka gari kisha yuano yochangamka, kuwa fresh kweli kweli, akitembea kidogo yuanwa anakuwa ni fresh. Mimi nimetilia, watu wajua wanatutilia vitu vingi sana. Naona huenda ikawa imetiwa vitu fulani ambao yenye kuleta nguvu na uchangamfu fulani kwa yule mtu ambaye anakunwa, na tumewekewa kama soda ya kawaida. Lakini labda hiyo ni tahadhar na hofu ambayo nimeiangalia mimi binafsi kwa nafsi yangu nikawa na hofu, lakini yatakikana mu'min wa kikweli awe na tahadhar na kitu chochote ambacho kilicho kibaya. Ndio wanaolisha vijana wetu madawa ya kulevya. Na mtoto wa kijana akitumia hiyo dawa mara moja tu ama mara mbili, mtihani ni kuwa huenda ikawa itakuwa ni vigumu kabisa yeye kutoka katika hali kama hiyo. Lakini Muislamu yaakulu at-tayyibat, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa hurrima alaykumul khaba'ith. Ni ni'mat al-imani wal-islam. Uislamu ni mienendo, ni tabia, ni maisha ambapo unatakikana kuchukua kila kitu kwa kiasi ya uwezo wako, Uislamu ionekane kwako wewe dhahiran wa batinan. Ndani sisi hatujui, lakini ile tunaona ni ile ya nje. Sasa kama sura yako haifanani sura ya mu'min wa kikweli, huna nguo ya heshima, libasul hishma, unavaa vitu vya ajabu ajabu, picha yako haionyeshi vizuri, vile sura yako inavyojitokeza ndio pia batini yako iko vile vile, kwa sababu hayo ndio unaamini. Siku hizi Sheikh ajabu, utapata msikitini wanaswali vijana ambao wana rasta, ama mtu ambaye ana rasta, aona kusali ukiwa rasta ni kitu cha sawa sawa. Utaona kijana anaingia msikitini akiwa na fulana ambayo wakati anasali sehemu yote ya nyuma inaonekana. Kuna hii suruali ambao wenyewe wameipa jina inaitwa mharisho. Mtu anaona suruali yake inatoka kabisa. Yani hiyo ni style fulani ya mtu kuvaa na kutembea. Saa nyingine inavuka kabisa, inatoka, kisha anafanya nini? Anarudisha. Sasa ndio style ya kutembea. Nafsu shakhs huenda ikawa na yeye pia atakuja msikitini asali na mharisho. Anamsali, anasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala akiwa yuko katika hali kama hiyo, amevaa fulana hizi t-shirt za mpira mpira hizi zote zina alama za kishetani. Kuna alama hii imeandikwa tik, hii ni wanaita ni yani Nike, maana everything ni tick, kila kitu ni tick, kila kitu ni sawa, hakuna kitu ambacho kisichokuwa sawa. Wewe uwe na ghira na dini yako. Ukiona vitu kama hivyo, ila had at least uchukie, sio? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi faman lam yastati' fabilisanihi faman lam yastati' fabiqalbihi wadhalika adhafu al-iman. Yoyote ambaye ataona munkar, kitu ambacho si sawa, ajaribu kuizuia isipatikane.
Kama hawezi azungumze, kama hawezi kuzungumza achukie ndani ya nafsi yake, lakini huku kuchukia ambayo ni last option, asema Mtume wadhalika adhafu al-iman, na hakika hiyo ndio udhaifu wa iman. Ni'mat al-imani wal-islam, neema ya iman na neema ya Uislamu ni ukamilifu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah tabaraka wa taala, lakini wewe unajitahidi kwa kadri ya uwezo wako uweze kusifika na kupambika na Uislamu kwa namna yoyote, kadri ambayo Mwenyezi Mungu atakuwezesha, na Allah tabaraka wa taala atakulipa kwa nia yako. Ile kisa ya leo ya mtu kuja katika mashariful ma'rika, kisha akamwambia Mtume, kwanza niingie katika Uislamu ama nipigane? Mtume akamwambia tanguliza nini? Al-iman. Tanguliza kwanza al-iman wal-islam kabla an tadkhula fi al-ma'rika. Lakini dakhala al-janna kwa ajili ya nia yake. Allah tabaraka wa taala amepatiliza ile nia yake, li'annahu lam yasjud lillah fi hayatihi, katika maisha yake hajawahi kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe hatujui ni amali gani itakayotupeleka peponi. Wewe na amali fulani ambao wewe unaifanya bainaka wa baina Allah, ni wewe na Allah tabaraka wa taala, ikakupeleka peponi biidhnillah, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo neema ya kwanza ambayo tumetanguliza katika maelezo yetu ni ni'matul imani wal Islam, na ni katika dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu amdumishe katika Allahumma thabbitni bilqawli thabit, ya Rabbi nithubutishe katika kauli ambayo ni ya sawa, na ijalie kuwa mimi ni mwenye kukufata wewe. Ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na hakika muna kiigizo chema kwa Mtume, rehma na amani iwe juu yake. Neema ya pili ambayo tunataka kuelezea kwa ufupi ni neematu sam'i wal basar, ni neema ya kuona na kusikia. Wanasema madaktari hapa kuna eardrum, ikiathirika hiyo eardrum yako ndiyo inakuwa ni kama mfano speaker iko hapo ndani, lakini ni speaker automatic. Miujiza ya Mwenyezi Mungu ni uwezo wa Allah tabaraka wa taala, na anayeangalia haambiwi tazama. Sasa hilo anasema hivi, anayeangalia kwa macho yake haambiwi atazame. Sisi Mungu ametutilia tasha hizi globes, hizi ni neema min ni'amillah, ni globes, lakini haiuzwi dukani wala huitishi uipate kutoka nje. Juzi nimeona kwenye hii YouTube na watu ambao wamekuwa katika upofu muda mrefu, mimi naona ni riwaya sarakasi hiyo, ati wamepata ya matokeo ya mtu ambaye hajawahi kuona miaka 30, hana macho, ni kipofu kweli, ataona tena. Wamevalisha sijui glass yote imefungika, lakini ina tundu tundu, kisha oh, nimeona. Sasa hizo ni sarakasi. Hizi zikipotea inaitwa neemataini, ni neema mbili ambao ikishazima ni kama vile taa imezima, lakini hizi taa zatengenezwa, haitengenezeki. Kuna mzee mmoja alikuwa atengeneza, yani wanajaribu kutibu ile jicho lake wakalitoboa kabisa. Sasa anaona na moja, kila akimwona yule daktari asema yule ndio amenitoboa. Ile ya pili asema ilikuwa hatarini. Ile ya pili pia ilikuwa ni hatarini. Hii neema Allah asema la tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi, usiangalie kwa kukodoa macho, kwa kutoa macho Kwa yale ambao tuliowaneemesha nao. Hii sio neema, ni neema fupi kabisa ambao wakati wake ni wenye kuisha, bali unatakikana usubirishe nafsi yako. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala ta'du aynaka. Allah asema saa zote stahimilisha, subirisha nafsi yako, ma'a alladhina yad'una rabbahum. Hao wenye kuomba Mungu ni nani? Watu wa msikitini, ni ahlul ibada, ni ahlul taa. Hao ndio uende nao saa zote, ndio atakana wewe marafiki. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja na mjuzi wa nafsi yake. Wewe marafiki zako ni kina nani? Unajua mwenyewe. Sasa Allah asema stahimilisha, subirisha. Hao wajua wanaenda msikitini saa zote, wasema kuna darsa, mpaka wanasema kila siku darsa, kila Ijumaa maleta mashehe ni darsa tu. Tayari nia yake imeanza kufanya nini? Kupata athar. Na tunaambiwa hawa hawa wenye kukaa msikitini hawa, tuko kwenye itikafu. Na ukishatia nia ya itikaf, Allah tabaraka wa taala yujazika biniyati al-i'tikaf. Mtume asema idha raaita halaqata al-ilmi farta, ukiona hilqa ya dini watu wasomeshana ilmu, wewe kaa hapa, kwa sababu utakuwa umekaa katika bustani min basatini aljanna, utakuwa umekaa katika bustani miongoni mwa mabustani ya pepo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah anasema inna fi dunya janna, hapo duniani Mungu ana pepo yake. Faman lam yadkhulha, yule ambaye hatoingia katika hiyo pepo ya dunia, lam yadkhul jannata al-akhirah, hawezi kuingia katika pepo ya akhira. Alipoulizwa akasema ni al-imanu wal amalu salih, kuwa na iman na kisha kuwa na matendo, amal iliyo nzuri. Hiyo ndio pepo ya dunia. Mpaka uhisi umeingia pepo, huingii huko Sheikh. Lakini kama uko na dhiki huko, kuna saa zote unaona kero, tafash, dunia ndio unafukuza, ya akhi, huenda ikawa hali yako sio ya kufurahisha, huenda ukatatizika huko mbele. Lakini hatuwezi kukata rehma, yani tamana rehma ya Allah tabaraka wa taala. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mwenyezi Mungu asema yale ambayo usiyoyajua usiyalazimishe. Mahujui usiseme kuwa kitu ana yeye kwa mambo mimi ninajua. Watu wengine siku hizi wanaenda kusoma Sheikh Google, kisha anakuja na dalili zake, tena ni mkali kweli kweli, ambapo Sheikh Google kila ni shekhe wa watu wote, ni shekhe wa shaitan, ni shekhe wa Shia, ni shekhe wa firqa dhalla, kikundi kilichopotea. Hadithi ambayo sio sahihi ankutilia Sahihu al-Bukhari, ankutilia pale, alafu wewe unasimama nayo. Tushawahi kusikiza fima bainana. Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah. Shekhe anapromosha kweli kweli kwenye khutba na katika kalima yake, lakini aktharu ma yastadillu bihi wala ya'lam, wala yeye hajui ni ahadithun dhaifa, bal hiya ahadithun mawdhu'a. Anatumia hadithi ambaye ni iftiraun ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kusingizia uongo Mtume Muhammad, rehma na amani iwe juu yake. Siku hizi sisi hatusomi sisi. Zamani twapekua vitabu, twaingia kwenye maktaba, unaangalia vitabu vyote, unaangalia maraji, unaangalia masadir. Lakini siku hizi Sheikh Google yuko hapa hapa tu. Chochote ukiuliza yeye anakutolea fatwa. Hii pia ni imtihani. Kumbuka Mwenyezi Mungu asema inna sam'a wal basara kullu ulaika kana mas'ula. Sikizi na macho yote itakuwa ni yenye kuulizwa na Allah tabaraka wa taala. Ni'mat as-sam'i wal basar. Neema nyingine ahibati fillahi ni ni'matu as-siha wal faragh.
Ni neema ya kuwa na afya na kuwa na nafasi, chance. Lakini leo mara watu wengi, majority, watu wote ni wagonjwa. Mwenyezi Mungu awape shifa insha Allah. Sote atupe shifa. Hatujui sababu, lakini mara nyingi huenda ikawa sababu almaasi, kathratul maasi. Na hivi vitu vya kemikali ambao watu wanakula mpaka tuna sukari iko na yaitwa nini hiyo chemical? Mercury, sijui nini. Mercury iko nayo, tumelishwa sisi. Kila aina vitu tumeshachanganyiwa. Hata sisi tunaambiwa hii chakula, matunda ambayo tunakula, ukiangalia mfano ndizi inaiva kwa less than a week, ndizi inaiva. Halafu pia kuku hawa, unajua tusiwe na tamaa ya kula sana. Tuangalie jamaa, tusemekana kuku anakuwa mzima tayari kuuzwa na kupikwa within a week, kwa sababu wanadungwa sindano ya chemical. Hata hizi onion yaitwa nini? Zote zatiwa, sio kitunguu maji, ni tomato. Zimenona, zinang'ara kweli kweli. Mwingine amenitisha akaniambia hizi apples ambazo jamaa wauza barabarani sana Mombasa, sijui kama hapa wako nayo barabarani, we jaribu uchukue ukangure, juu imepakwa hii taa ambayo moto ikizima hii mnaita nini? Mshumaa. Na wajua ni chemical imepakwa juu yake vizuri kabisa ili isiharibike, sio? Sasa yeye anza naye tu, anza kutafuna sasa. Watakuluna turatha akla alamma watuhibbuna almala hubban jamma. Mara nyingi watu hawaulizi, akipata yuenda zake tu. Kuna siku moja tukiwa tunaelekea airport, hii tamaa ya kula kula kila mtu ina shida kweli. Sasa kuna kijana mmoja taxi driver mwerevu, wakati ilipofika pale pa kuingia, jamaa akataka kupewa, sio? Haraka haraka, lete lete haraka. Kuna karatasi ya gazeti mimi naona amekunja kunja, akamtilia kwenye mkono, jamaa akatia mfukoni na yeye akaenda zake. Hakutia pesa ndani, bali ametia ndani karatasi ya gazeti. Sasa hivi kuna shida kubwa sana. Watu masahaba, Abubakar Siddiq siku moja aambiwa ile kitu ulichokula ilikuwa si halali tu, ameambiwa. Siku nzima alikuwa akijitapisha, tia mkono kwenye mdomo, kisha anajitapisha yale yote iweze kutoka. Siku hizi hazitoki kabisa, zinaingia mpaka watu wanafura, wananona, wengine wana tumbo kweli kweli, kumbe yote ni haramu. Wanadha'u almawazina alqista yawm alqiyama, Allah asema siku ya kiyama sio ile weighbridge ya kupima magari wala nini, tutaweka mizani ya usawa, uadilifu, kisha tutajua kila moja uzani wake. Sasa kinachopimwa ni kila kitu. Yasemekana ile faili ya kila mtu, zile books ambazo umewekewa ni 99,000, 99,000, zote zitawekwa kwenye mizani. We mwenyewe mwili wako uliokula yale uliokula yote itapimwa. Ni mawazina alqisti, ni mizani ya uadilifu na usawa. Ahlul janna idha dakhalu fil janna yashkuruna Allah, hata wale wa motoni mwisho watasema alhamdulillah liadli llahi tabaraka wa taala, wakiona ile uadilifu na usawa wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kuna hii neema ya siha yatakikana ichungwe na iangaliwe na utumie nafasi yako vizuri. Nafasi ya kwenda kutafuta maisha iko. Mpaka mtu anakuambia Sheikh, kuja darasa, nimechelewa msikitini. Hata anakueleza hivyo, afadhali asikueleze, sio? Nimechelewa msikitini, I was so committed, so busy, nilikuwa sina nafasi, nilikuwa nimeshikika. Wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu Kana tajiran, yeye alikuwa ni mfanyi biashara, tena mfanyi biashara mzuri, lakini kwa kuwa anajua kuna jalasatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hataki kukosa hata moja. Alikuwa akimwambia mwenzake amshikilie, asikize yale aliyosema yote Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha ukitoka nisipofikia utanieleza yote. Hiyo ndiyo hali iliyokuwa walivyokuwa ashaba Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni'matu siha wal faragh, ni'matani maghbunun fiha kathirun minan nas. Asema Mtume, neema aina mbili, la yuwaffaquna kathiran minan nas, watu wengi hawapati taufiki yake. As-sihhatu wal faragh, ni siha na nafasi ambayo mtu alionayo, kwa sababu anayejua neema ya siha ni mtu ambaye si mgonjwa. Lakini ikiwa mtu ni mgonjwa, ajua kweli kukosa hii neema ni jambo zito sana, kwa sababu mtu anaumwa hasikii vizuri. Na ukitaka ushahidi wa haya, idhhab ila almustashfa, nenda katika hospitali, kwa sababu min haqi almuslim ala almuslim, haki ya muislamu juu ya muislamu mwingine, bal asiyekuwa muislamu, ni kumfanyia ziara. Liana Rasul sallallahu alayhi wasallam amemfanyia ziara ghulamul yahudi, mtoto wa Kiyahudi ambao yeye alikuwa anatumika kumtukana na kumsimamia njiani na kumtupia uchafu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaenda kumfanyia ziara fi maradhihi na akamfanyia talqini ya ashahada. Baba yake anamsikiza, anaambia hebu fanya vile anavyokuamba Abul Qasim, fanya, sikiza yale ambayo anayasema. Fanataka shahada wa mata ala dhalik, akatamka shahada na ikawa ni sababu ya yeye kufa kwa ziara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ndugu zangu katika imani, yasikitisha, siku hizi mahospitali wanaotembea ni viongozi wa ahlul kufr an-nasara, kisha wanafanyia dua na kufanyia dawa wale wagonjwa wa Islam, na Waislamu wenyewe hawako. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, mwanzo nimewakataza kufanya ziara ya makaburi, lakini sasa nimewaruhusu. Kwa nini? Ili muende mukapate mazingatio, mupate ibratun wa idha. Kumbe hapo ndio shimo ambayo hapo ndio tutaletwa, tutawekwa hapa, ili uende ukajiangalilie kwa macho yako. Alkhabaru laysa kalmuayana, Mtume anasema kuelezewa si sawa na kuona kitu ambacho ulichokiona kwa macho yako. Kwa hivyo neema hii, kama mtu anataka kujua kidogo, ukiwa uko physical fit, uko sawasawa, hali yako ni nzuri, siha yako ni nzuri, ya akhi alkarim, hiyo ndio wakati munasib kabisa. Fanya ziara kwa hizi mustashfayat ili uweze kupata mazingatio makubwa. Mwingine anaumwa na tumbo, mwingine yuagagaa juu ya kitanda, wa akhar yabki wa yasih, yualia na yuapiga kelele liajli alalam alwaj' alladhi fihi, ile uchungu ambayo yeye wakati huo anasikia. Habadha, yani kama haya yangekuwa kwangu mimi ingekuwaje? Kwa sababu hakuna specialization, you are not so special. Wewe sio muhimu zaidi kuliko yule ambaye alokuwa mgonjwa. Hii ni qadar ya Allah tabaraka wa taala, na ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu amempa mja wake. Nenda ukajiangalie, useme alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi, namshukuru Mwenyezi Mungu yule aliyenipatia shifa akaniwacha mimi na wewe uko katika hali kama hii. Uende ukajiangalie, kwa sababu yule aliyekuwa kipofu, alokuwa na mbalanga, ambaye hana miguu, ambaye hana mikono, anamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa ile hali ambayo ako nayo. Tunaomba Mwenyezi Mungu azza wa jalla An yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yardah, wa an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wal afu minkum.